Naitwa Juto Ramadhani, nimezaliwa mwaka 76, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Kwa upande wa elimu sikubahatika kupata elimu kutokana na familia ya wazazi wangu jinsi ilivyo. Kwa mimi nilikuwa sijabahatika kupata elimu, nilikuwa nimesoma elimu ya madrasa na nilikuwa sijaendelea sana kutokana na matatizo ya familia jinsi ilivyo. Kwa mimi nipo tu nyumbani huku naendelea sasa na biashara ndogo ndogo, nafanya biashara ndogo ndogo. Na alikuwa marehemu sasa hivi mkubwa wangu, na alikuwa anafanya biashara pale za kuuza vitumbua, chapati. Kwa summer time niko summer time sendi madrasa, bwana kanisaidia kuuza, naenda pale namsaidia kuuza. Yaani ndio tukajikizi kimaisha hivyo. Kwa hiyo imeenda enda ikanazidi kuendelea kukua tu, lakini mazingira bado ni magumu. Katika kukaa mpaka hivi nimefika umri kama miaka 20 hivi, nikapata ndugu yangu mmoja akaniambia unaweza kufanya biashara? Nikamwambia naweza kufanya biashara. Biashara gani? Nikamwambia mimi, nikamwambia yoyote ile. Yeye alikuwa na mtaji kidogo, akanipeleka huko nani visiwani huko beach. Tukaenda kule tukaangalia mazingira, tukafanya biashara kule. Kibahati mbaya yule, yani kama ni ndugu yangu ama ni rafiki yangu, biashara tulikuwa tunaifanya zile, imetokea sitofahamu tu mazingira ikawa tumegawanyika, ni sijaelewa mpaka leo hii, hata nikija kupata kumbukumbu, yani sijaelewa mpaka ile biashara ikaimeisha vipi. Ikabidi kakuna jinsi, ikabidi mimi nikarudi tena nyumbani, ikabidi nitulie tu, naendelea na bibi mkubwa hivyo hivyo. Imeendaenda saa katika kukaa mtaani kupata pata marafiki, nimepata pata marafiki pale wa mtaani, tukawa tuko nao tunaishi nao pale. Kwa hiyo kwa tunaishi nao, ikabidi rafiki yangu yule nilikuwa naishi naye naye akawa na rafiki yake. Alipokuwa na rafiki yake, ikabidi na mimi nikawa kama rafiki yangu, tukawa tunaendelea kuishi pamoja. Yaani nikimuona yeye, nikimuona mimi, yani tuko pamoja. Sasa nimeendelea na yule rafiki yetu alikuwa amekuja pale kwa yule rafiki yangu, alikuwa yeye sio mtu wa pale. Alikuwa yeye maeneo mengine. Sasa wakati mimi yule namwamini, imefikia siku hata pale nyumbani kwangu wazazi wangu wakawa wanamtambua na kila kitu. Sasa imefika kipindi kama mimi pale kama naye kama mwanafamilia wa pale. Kwa hiyo mimi ikabidi sasa time anakuja analala kwa rafiki yangu, anatoka anakuja kulala kwangu mimi. Imeendaenda kama mazoea sasa kwa rafiki yangu ikawa imekata, kama mazoea kwa kwangu mimi. Ikawa anakaa mwezi nini anakuja anakaa pale, ikawa hana wasiwasi na anaaminika pale nyumbani. Kwa hiyo imeendaenda sasa ikawa nimekaa naye mida mwaka 90 na sikosei kama mwaka 98 mwishoni mwishoni hivi. Kuna mwezi wa 10 au 11 hivi nadhani kama nakumbuka au sikumbuki. Ikabidi yule rafiki yangu akaja amekuja kukaa pale kama mwezi hivi. Akawa anazurura usiku anakuja pale anigongea nini, tunakuja tunalala tunaishi fresh. Sasa mimi nikasijajua kama yule rafiki yangu mimi ana majanga anatafuta, nikamimi sijaelewa na michezo yake mimi nikasijui kutokana na ile mazingira nilikuwa naishi naye hata pale nyumbani akawa mjui kama yale mazingira tofauti. Kwa hiyo imekaa siku imekuja wakaja maaskari pale. Kuja maaskari wakauliza fulani yupo, fulani yupo. Ikabidi wakaja kutufungulia chumbani wakatukuta nimelala naye mimi, ikabidi maaskari wakaja wakatukamata pamoja na mimi na yeye wote. Tukaondoka wote. Tulipofika polisi, nikauliza tatizo nini? Akaambia bwana huyu mwenzio anatafutwa. Anatafutwa? Amefanya nini? Akaambia huyu kafanya uhalifu huko kwao, kwa hiyo tuko tunamtafuta muda mrefu, kwa hiyo kakimbilia kwako. Kwa hiyo sisi tunavyojua wewe huwezi kukaa na rafiki usimjue tabia yake. Kwa hiyo tabia alizokuwa nazo huyu na mweza time nyingine wewe utakuwa nazo vile vile. Kwa hiyo sasa tunakuchangisheni tu pamoja wote mna kesi. Ikabidi pale akaleta yule mtu alifanyia ile tukio kuja kuniangalia mimi, akanikataa akasema mimi huyu mimi simtambui. Umeona, lakini kwa serikali ikabidi nikanishikia bango akasema wewe mtambui, lakini sisi tunamtambua naye kama mhalifu. Kwa nini ahifadhi yeye mhalifu kama yeye sio mhalifu? Basi kwa tukapelekwa mahakamani, mahakamani tukafunguliwa kesi ya robbery. Tumeenda nayo ile kesi kutokana na mazingira ya nyumbani kwangu mimi, mazingira yao sio mazuri kweli. Mambo ya zamani kipindi kile zamani ilikopo wazi, lakini mazingira ya zamani mtu anasijui ateza nyumba nini. Wazee wangu mimi akawa uwezo huo hana.
Kabidi nikaendelea na kesi ile, nimeendelea na kesi, nimeendelea na kesi. Kweli siku ya siku tumetiwa hatiani wote mimi na yeye. Tukafungwa miaka 30, 99, mwaka 2000 mwezi wa 3. Tukafungwa miaka 30. Kwa miaka 30 tulipofungwa ile, kweli ikabidi pale kuna mchakato mwingine wa kukata rufaa. Tukafuatilia mambo ya rufaa nini, kwa tukapata ze copy judgment, tukaandika rufaa, kuandika rufaa naye bahati mbaya rufaa zao zikatugomea vile vile, tukaambiwa tuendelee na adhabu. Ikabidi hakuna jinsi sasa tutafanyaje? Na mimi mwenyewe nikaona mimi kwa sababu mimi sijafanya tukio, hata nikisema nilie, yani nifanye nini, sijui roho yangu ikasirike, sijui nifanye nini, inabidi nitajiumiza mimi mwenyewe kwa sababu ishatokea. Itabidi nifungue moyo tu niendelee na adhabu yao. Kwa hiyo nikaishi magereza. Magereza nimeishi kuanzia mwaka 2000 mpaka kwenye 2013 hivi. Nimeishi gereza la Ukonga mwaka 2000 mpaka 2013. Changamoto nyingi tu za gereza nilizokutana nazo. Sema kwa kama hizo changamoto nilizokutana nazo ni nyingi sana. Kutokana na serikali ya kule ya magereza ilivyo, natakiwa sometimes kufuata masharti yao wanavyokuambia. Ukiuka masharti yao unakuja kupambana nao. Umeona? Ndio hivyo hivyo sometimes binadamu anakuwa kamiliki mambo yote. Time nyingine unaweza kweli umeingilia huku, kweli umeingilia huku, unaonekana kweli uko sahihi, ukutana na serikali nakwambia hapa uko sahihi, unakutana na adhabu zao pale. Kwa hiyo tulivumilia mambo hayo, nilivumilia sana mambo hayo. Mpaka ilipofika mpaka 2013, si mwezi wa ngapi yule sikumbuki. Nikahamishwa gereza la Ukonga nikapelekwa gereza la Keko. Nikaishi sana gereza la Keko pale, nimeishi. Sasa pale imefika mwaka 2014 yakinipata matatizo. Matatizo ya ugonjwa wa kisukari. Umeona? Kweli mimi nilikuwa naumwa, baada ya kuwa naumwa sasa sijaelewa ninachoumwa nini. Nikaenda kupima malaria, naona kama malaria sina. Nagawa dawa tu za maumivu, lakini kila siku ninavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu. Hata wale watu nilikuwa wale maskani nilikuwa naenda kufanya nao kazi mpaka wananiuliza bwana vipi, nikamwambia hali yangu mbaya. Wakaniambia sawa. Tatizo nini? Nikamwambia tatizo sijui, nishakuwa dawa za malaria kila kitu, lakini sielewi tatizo nini. Sawa sawa. Kwa hiyo vipimo vishachukua vipimo, ningeshapima vipimo vyote. Ikabidi siku hiyo akachukua rafiki yangu mmoja akamwambia tuze tu kwa dokta, akanipeleka kwa dokta. Nilipofika kwa dokta pale nikamuelezea dokta jinsi nilivyo ninavyojisikia, nikamwambia bwana mimi najisikia sasa time mwili umechoka, nguvu sina, na kojoa mara kwa mara, mara roho inanilipuka sana. Akamwambia ah, ndio hilo tatizo eh. Ikabidi yule kwa madokta wale akamwambia mwenzake huyu sasa time najua anataka na tatizo la kisukari. Hebu kwa chukua vipimo vya kisukari, hebu mpime. Kipindi hicho mimi nguvu na kwa kweli sina, watu wamenibeba ndio wamenipeleka pale. Kweli kuchukua vipimo kweli nilivyoenda kuchukua vipimo pale vya kisukari kweli ikaonekana mimi sukari yangu iko juu sana, sukari iko 28. Ikabidi hadi wale wenyewe wakashangaa wakasema da, yani una bahati sana. Yani sukari imefika mpaka 28 ilipofikia hapa, yani una bahati sana. Pale pale ikatokea ule uongozi wa gereza pale bwana huyu nilikuwa nalala kwenye public ya watu wengi kule, ikabidi nikatolewa nikapelekwa sehemu ya kulala wagonjwa, ikabidi hebu mwekeni huko kulala wagonjwa. Kweli nikalala kule, hali ikawa imezidi kwamba kuwa mbaya. Kwa hiyo pale ikawa wanakuja pale na bwana huyu asile vitu tena vya chumvi, asile tena vitu vya sukari, ale mamboga za majani za chukuchuku. Kwa hiyo kule nikanaletewa nini, ikabidi nimekaa siku kama 3 4 hivi, hali ikazidi mbaya, ikabidi nikapelekwa Temeke hospitali. Temeke pale hospitali ikabidi tena hali imezidi kuwa mbaya zaidi. Nikahamishwa nikapelekwa zangu Muhimbili. Kwa nilipopelekwa Muhimbili kwa ni moja kwa moja nikafika emergency, yani kwa hali tete. Ushaona pale kule kulikuwa na utaratibu wa kama una ndugu yako una namba za simu inabidi unaziweka pale. Kwa mimi niko na ndugu yangu, yani yule nilimwacha mdogo sana. Lakini alivyokuwa hapo kaja kufahamisha bwana kakako yuko 1 2 3, umeona, ikabidi anifuatilia. Kwa hiyo ndugu yangu yule akawa amempata yule, ikabidi wakaja pale kunifuatilia, wakaangalia hali yangu, wana hali yangu ni tete sana. Wao wenyewe wakawa hawajaamini. Tatizo kama ndugu yenu ana kisukari. Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Ikabidi pale mazingira ya serikali ikanihudumia pale, kweli imeenda enda ikawa yani ikawa mguu na mkono umekufa. Kweli dumia dumia pale mazingira ndio hapo kama hivyo. Samaria mwema akija pale kuniuliza anakuta mimi ni mfungwa, nimefungwa mapingu, tatizo nini? Nikamwambia tatizo 1 2 3. Wengine Samaria wema wakawa wananisaidia pale kutokana na mazingira yao, na kwa sababu ya hodi yenyewe ilikuwepo ni hodi ya wagonjwa wa kisukari na pressure na kila kitu. Kuna watu kusema tamu wanapita wale watu wa dini, watu wa misaada wanakuja pale wananisaidia kuhusu mambo ya dawa nini zingine, maana kuna dawa zingine pale za hospitali, kuna zingine dawa zaidi ya zile.
Kwa hiyo kuna mtu anaongea sababu ngoja tumsaidie dawa hizi zingine zikamsaidia. Kweli Mungu amenijalia zile dawa zimenisaidia. Nimekaa kama miezi miwili pale hospitali, nikaja kadischargiwa, nikarudi zangu Keko. Nimekaa kaa Keko, ikawa ndio hivyo, nakaa naenda kliniki, na nikifika kliniki naenda kule nahudhuria, naenda pima sukari, napima pressure, nagewa dawa narudi. Nimeenda ikabidi nikapata tena, nikapigwa uhamisho, nikarudi tena Ukonga. Huku naendelea kwenda kliniki tena vile vile ya kisukari pale Muhimbili. Kwa hiyo pale Ukonga sasa ikawa tumekaa, ikaja uhamisho. Kwa hiyo uhamisho ulikuja pale kama ule uhamisho wa ghafla, ikawa angalia huyu mgonjwa, huyu nani, huyu nani, ikabidi wakakombwa watu wote. Tukapelekwa wapi? Dodoma. Tukapelekwa Isanga Dodoma. Kwa hiyo tulipofika Isanga Dodoma tukakuta mazingira kweli, yani mazingira ni ya jela, afu tulipofika kweli ni sisi ni wageni na jela zile hatuzijui mwanzo wake wala mwisho. Tukaangalia mazingira na mazingira tukaona magumu sana pale. Kipindi hicho mimi namba ndio naendelea, yani shaka miaka kibao kama miaka 19 hivi, kama miaka 20 hivi shaka tayari magereza. Ndio nilihamishiwa kule. Yani hapo nihamishiwa kule nibaki kama miezi kama 4 hivi nimalize mimi kifungo. Ndio nahamishiwa kule. Kwa nilivyoenda kule nayo tukaenda na maveti yetu yale ya ugonjwa. Pale umetoka wagonjwa kina nani, ukatokea wagonjwa wengine, wale wagonjwa wa RV, wengine kila mtu na magonjwa yake. Na mimi nikatoa vyeti vyangu pale, kwa wewe unaumwa kisukari, nikamwambia eh. Sasa hapa maana kuna wengine walikuwa wanataka warudi Dar es Salaam waje kutibiwa Dar es Salaam, kliniki zao wanasema ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tukachukuliwa tukapelekwa hadi hospitali yao hapa ya Dodoma. Referral ya Dodoma pa General. Tulipofika pale tukakutana na madokta, wakakuuliza kila mtu akamchukulia maelezo kivyake. Na mimi nilipochukua maelezo nikamwambia bwana, wewe hapa kliniki yako ipo hapa sukari. Sasa sielewi wewe mwenyewe unasemaje, unaweza kuhudumiwa hapa kwa sababu wewe hapa imekuja maelezo, imeonekana nyinyi mmetoka Dar es Salaam na ni mko wagonjwa wengi, wamekuja watu wenu wa magereza hapa mwenye kuambiwa. Kwa hiyo mnasemaje? Wewe unataka kurudi Dar es Salaam au unataka ubaki huku kuna kwa sababu kliniki yako wewe ipo hapa? Nikamwambia mimi kutokana na mazingira naona bwana nibadilishe upepo kidogo, kwa sababu nilipokuja huku kidogo hali ya hewa jinsi ilivyo na una sukari kama haipandi sana. Kwa hiyo mimi kama kliniki yangu ipo hapa, mimi nitakuwa haina wasiwasi, mimi nitakuwa nakuhudumia kutokana na mimi kifungo changu kilichobakia sio kikubwa sana, imebakia miezi kadhaa. Kwa hiyo mimi nachomba ninahudumia hapa kliniki yangu. Akasema sawa basi. Kweli mimi ikabidi nikaa nahudhuria kliniki zile. Ikifika mwezi naenda pale nahudhuria, nagawa dawa nini nakula, nikimaliza mwezi naenda pale hivyo hivyo kliniki niko fresh. Na huku kazi zingine ndogo ndogo nafanya, kwa sababu ni kwa daktari ananiambia nisifanye kazi hatarishi. Kwa sababu nataka kutokana na matatizo yangu nisipate vidonda, kwa sababu nikishapata vidonda na kwa kidonda kile kupona taabu, unaweza kukatwa mguu, unaweza kukatwa mkono. Kwa hiyo kule ilikuwa ni kazi kubwa sana kule nilikupelekwa, kwa sababu nilipelekwa pale Isanga. Nilipofika pale Isanga kuna jela yao nyingine na gonga gonga mawe, ndio shughuli yao kubwa wanafanya. Kwa hiyo mimi daktari kaniandikia kazi, nikamfahamisha mimi kazi zenyewe za kule zilivyo za kugonga gonga mawe nini. Kwa hiyo sometimes mawe yanaruka na kugonga nini, watu kibao wanapata pata vidonda, lakini kutokana na mimi matatizo yangu haitakiwi nipate vile vidonda. Kwa hiyo nilipomueleza daktari yule akanielewa, akabidi akaandika cheti, bwana huyu asifanye kazi hatarishi, kama kuna kazi zingine isiyokuwa hatarishi afanye. Na kweli mimi kweli kutokana nao wenyewe, ujue nao maskari wale magereza wanakuangalia mtu jinsi ulivyo na tabia yako, ushaona kuangalia, unajua na huyu kwanza akiangalia da kashaka sana maisha. Kwa hiyo nao kidogo wanakuwa na upepo wao wenyewe wanakugaia, kwa sababu mimi nilikuwa hadi kiongozi, kwa hiyo nikana nawasimamia wenzangu. Jambo la kwanza sitokuja kusahau nilivyotolewa msiba wa wazazi wangu, baba na mama. Hilo ndio sitokuja kusahau maishani mwangu, kwa sababu sijaenda kuwazika wala nini. Jambo la pili sitokuja kusahau kuyapata maradhi ya kisukari. Sitosahau nilipopata msiba wa kwanza wa mama yangu. Kipindi hicho niko gereza la Ukonga. Nilikuwa nimekaa kama miezi kama 4, wakawa hawajanifahamisha ule msiba. Wakawa anakuja ndugu yangu, na huyu ndugu yangu mwenyewe nani ni marehemu, ni dada yangu na vile vile yeye ni marehemu. Yeye ndio akawa anakujaga pale kuja kuniangalia. Na kipindi hicho marehemu mama yangu alikuwa anakujaga naye vile vile kuja kuniangalia pale. Sasa yeye kwa akijaga pale analia sana, mpaka nikamwambia mama, kwa sababu naye vile vile alikuwa na maradhi ya kisukari. Ndio maana nikamwambia mama, hapa unakuwa ukitaka kuja watume watoto waje kuniangalia, wewe watakuga taarifa zangu. Hakuna mwanangu. Kwa hiyo nilipomwambia ile alikata, yani siku hiyo ndio ilikuwa ni siku ya mwisho nilipomwambia.
Alivyoenda huko hajakaa hata mwezi miwili akaja kafariki. Kwa hiyo alikuwa anakuja yule dada yangu pale, namuulizia bwana mama vipi, yeye akawa ananificha mimi. Kila siku namuulizia bwana mama vipi, hali yake mzuri, anaendelea vizuri. Na baba mpe salamu bwana, mimi mwenyewe niko salama. Hivyo hivyo mpaka imefika kama miezi 4. Sasa mimi nikikaa sometimes zinakuja njozi. Zinakuja njozi, yani kama mtu ananiambia kabisa, wewe mbona mama yako amefariki? Sasa nakuja na sometimes nakuja nastuka usiku. Hii vipi? Ikabidi siku hiyo kama nikaitwa pale, nikakaa kama mwezi hivi, nikaenda pale nikamkuta ndugu yangu. Nikamuuliza vipi, akaniambia bwana mama vipi huko? Ikabidi yule kama ana sita hivi. Mbona una sita dadangu, inakuaje? Bwana wewe ngoja tukwambie tu. Vipi? Mama tushamzika tena 40 shasoma na kila kitu. Lakini tulia kaka, usipagawe sana. Mungu atakujalia tu, utatoka nje utakuja kuona makaburi ya mzee wako. Itabidi nimepokea tu kwa shukrani, kwa sababu nitafanya nini? Na mimi niko gerezani. Siwezi kusema bwana na mimi nini. Yaani kwa nini msingeniambia kama alivyokufa? Nije kuuliza kwa nini mmenificha kama hivi? Akamwambia ndio hivyo, utafanyaje? Ikabidi nikamshukuria Mwenyezi Mungu kwa sababu yote mipango ya Mungu, nikatulia. Ikaja kifo cha mzee na vile vile. Ilikuwa mwaka 2015 na hivi. Na hicho imekuta kwa gereza la Keko. Hicho na vile vile sema hicho walikuwa hawajanificha. Hicho aliniambia hadi siku anaumwa anakuja pale ananiambia bwana, ndugu zangu wengine wadogo wadogo walikuwepo. Nilomwacha huyo mdogo naye akawa anavyokuwa ananifuatilia. Yeye ndo ananipa taarifa. Bwana baba anaumwa, baba anaumwa, baba anaumwa. Mpaka dakika za mwisho anakuja kuniambia bwana baba ameshafariki, tumezika wiki iliyopita. Kwa hiyo hizo ndo sitosahau maishani mwangu nilipokuwa nimeishi maisha ya gereza. Maisha ya gereza ni maisha mabaya sana. Na unapokuambia kuna mateso, mateso kweli yapo, lakini sasa kule magereza nao wana sheria zao. Yaani zile sheria zao kama utazifuata, utazifuatisha. Yaani wewe utakugombani na mtu yoyote, ugombani na gereza, ugombani na mtu yoyote. Lakini kama hujazifuatisha zile sheria zao unazotaka wewe, yani wao ndio utaona wale kule wana matatizo. Lakini kama kuzifuatisha zile, yani uko kwenye mstari wao, msafu wao unaotaka. Bwana hapa chuchumaa chini, hapa simama, hapa lala chini, hapa kaa foleni ukachukue chakula. Yaani ukifuatisha mule, yani unakuwa upate matatizo wala kukugusa mtu akugusi. Lakini wewe ukijifanya sasa wewe mwamba, kila kitu unakijua, ndio utakutana nao, ndio utaona kweli magereza ni magumu. Kupigana kwa kusema kweli sijawahi kupigana. Lakini kuna majaribu sometimes unaweza kukutana nayo. Ushaona, inaweza kama mtu yani siku kwanza ukaamka tu bahati mbaya ukakutana na majaribu hayo. Umeona? Unaweza kukutana na mtu naye kaamka hayuko vizuri. Umeona? Wote mnaishi pamoja ile, wote mko mule mule, lakini sometimes unakuta wewe yule kamka vibaya na wewe mka vibaya. Mnajibishana tu sema ndani maneno tu. Askari yuko pembeni, nyie vipi? Mbona hivyo? Ah, mzee hapa 1 2 3 ilikopo hivi hivi, hakuna vitu ndani huko. Anakupeleka kwenye ofisi yao, haelezeni bwana yuko hivi, anaonekana pale wewe mwenye kosa usio na kosa, wote unaonekana nyinyi mna makosa, kama kuna adhabu pale mnapigwa marungu, kama ndo kama adhabu hiyo kukatwa siku, mnakatwa siku wote. Nilikutana nacho kama hicho, nilikutana nacho maeneo ya jikoni. Unajua serikali inatoa lesheni moja. Yaani asubuhi unakunywa uji, ukishafika saa 8 unakula ugali. Hapo tena kuna lesheni nyingine. Hasa nayo itabidi lesheni moja wewe ikukizi, utafanyaje? Unaangalia pale kuna mazingira, kuangalia mazingira pale unaona, unaangalia unaona pale kuna sema kuna lesheni zimebakia. Kwa hiyo lesheni zimebakia utafanyaje sasa? Pale itabidi askari anakuambia nikaeni foleni mwende mkachukue pale. Yaani ile kama renew yani mkachukue pale. Kwa hiyo ukiangalia huko kwenye foleni mwisho kabisa huko haiwezekani mimi nikikaa huko mwisho mimi nitakosa kule. Itabidi uende proportion ufike hadi kule wawe kama wewe wa kwanza au wa pili au wa tatu. Umeona? Kwa hiyo mimi ikanikuta hiyo. Ikabidi mimi nikaforce nikaenda kule. Kumbe naenda kuforce kule, askari mimi aliniona wakati mimi naenda kuforce kule. Ikabidi nikaonekana mimi naita fujo, nikabidi kaanza kuniangukia pale. Yaani iko kama nuksi yangu ilinikuta bahati mbaya siku ile. Nikaangukiwa kweli pale, nikaja nikashtakiwa, mimi nimeonekana nimeenda kuleta fujo jikoni. Kwa hiyo nikapigwa marungu kadhaa na nikashtakiwa. Kufika namshukuru Mheshimiwa Rais mwaka mwezi wa 12 mwaka jana yule. Watu wakawa yani wafungwa wengi wakawa wanamsikilizia yeye kwa sababu kuna yani kuna wafungwa wengi. Yani mimi mwenyewe naona kama mimi nimekaa miaka mingi, lakini kuna watu wamekaa miaka mingi zaidi yangu mimi. Mwana wao kila siku mawazo yao ikifika msamaha ile mwezi wa 4 wanasikilizia, ikifika mwezi wa 12 wanasikia, ikipita nakwambia mwakani.
Yaani kishapita nakwambia, yaani wanajigea moyo imani huku na mimi kama mimi nilivyokuwa najigia mimi moyo, kwa sababu nilivyofungwa mimi wakaniambia da, umekuja na bahati, yani kesho kutwa watu wanaweza kaja msamaha mkubwa. Yaani hivyo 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 mpaka miaka ikawa inazidi kwenda, mpaka hivyo nilivyofukuzia, mpaka hivyo fika siku ya siku na mimi na watu sasa ile siku ya mwaka ule ile watu, kwa sababu rais alikuwa anaongea mambo, alienda kuna gereza moja ilikuwa inaitwa Butimba Mwanza, akaenda kule maneno alikuwa anaongea kule, mara alikuta watu wamekaa zaidi ya miaka 40, wengine kule wamefungwa maisha nini. Na kwa hiyo jinsi alivyoangalia mazingira akaona kweli kuna watu wengine ndio watu wengine wako wamekuja jela, lakini wengine hawajafanya kosa wala nini. Lakini kwa sababu serikali ishamtia hatiani, mahakama ishamtia hatiani, hakuna jinsi. Kwa hiyo kwa sababu mazingira haya, kwa hiyo rais jinsi alivyokuwa anaongea maneno hayo, watu wafungwa wanajigiaga moyo. Da, najua msamaha hapa na sisi tunaweza tukawepo. Msamaha unaweza tukawepo. Na mimi nikamshukuru Mwenyezi Mungu nikatoka. Kweli nimetoka kule Dodoma. Dodoma pale wakanigia nauli kama 25,000. Yaani hiyo nauli ya kula kila kitu mpaka ufikie hapa Dar es Salaam. Kutoka mimi niko na namba yule ndugu yangu yule, ikabidi nilimpigia nikamwambia bwana, mimi nimepata bahati katika msamaha na mimi nimehusika. Umetoka, mimi umetoka kaka na yeye. Kwa hiyo nafanyaje? Nikamwambia mimi ndo nakuja sasa huko. Kwa hiyo leo nimetoka lakini bado nauli hatujagaiwa. Itabidi leo tunalala mazingira ya hapa hapa, lakini sio gerezani ndani. Mazingira huku kwenye kota zao hizi. Kwa tunalala hapa asubuhi tumwambia ndo tuchukue nauli. Akaambia sawa, sasa ukishapata nauli asubuhi nipigie. Kulikuwa na mzee wangu mmoja hivi ndo alisaidia hiyo simu. Kwa asubuhi mimi nikampigia. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia mimi ndo hivyo, tushachukua nauli hapa ndo inabidi tutakuja hapo Dodoma mjini 88 hapo stendi ya basi nije Dar es Salaam. Akamwambia sasa mimi nafanya mpango huku nitakuja nini hapa Ubungo nje kukupokea kwa sababu wewe kwa mazingira huya juu umetoka zamani. Nikamwambia sawa, haina taabu. Kwa hiyo kila hata spidi unapofika utakuwa unanifahamisha kama utakutana na mtu kwa na simu pembeni itabidi unamgea namba yangu unanifahamisha uko sehemu gani. Kwa hiyo tukapanda gari mpaka 88 hapo, gari pale 88 pale. Kwa hiyo tukakutana na basi moja hivi. Kwa hiyo kutokana na mazingira mimi nimetoka gerezani kwa yani mimi nilipe tena hiyo yote 25,000, hata hela ya kula hapa sina, ya maji sina, haiwezekani. Ikabidi nikamfuata conductor, tukapo na mwenzangu mmoja naye anakaa Kigamboni huko. Tulifuatana mimi naye wote tuko Dar es Salaam, tuliko pote huko. Nikamwambia bwana hapa sikiliza, hapa tutabidi tukatoe lalamishi pale kwenye basi. Tumfahamishe konda yule bwana vipi hapa kuna 1 2 3 na kuwaje. Kwa hiyo konda sisi akatuelewa, tumemgea dokumenti yake kutoka magerezani kwa sababu bwana kuna wenzao nao niwasaidia sana hapa. Wengine wanaenda Mbeya, wengine wanaenda Mwanza. Kwa hiyo mimi nabega bega, nikamwambia sisi tuna kitu. Hapa tunakuchangia tu. Bega bega hapa tukamwambia sisi tumgea 15,000 watu wawili, akakataa. Nigeni 10,000 10,000. Nikamwambia bwana mwenzangu tumgea 10,000 10,000. Kwa hiyo katusaidia 10,000 10,000. Tukafika mpaka Ubungo. Kufika Ubungo kwa nikamkuta dadangu, nimfahamisha, nikamkuta nikutana naye. Tamaa alilia sana. Yaani hajaamini kama angekutana na mimi. Kwa sababu nilimwacha ni mdogo kabisa, hata mazingira nikamwambia sasa mdogo wangu kuhusu mazingira nyumba vipi? Akamwambia bwana mimi mpaka sasa hivi sijaelewa nyumba imeuzwa, lakini sijajua nyumba imeuzwa kidesign gani. Kwa hiyo ama mtu kitu chochote wewe kinachoendelea kuhusu mambo ya nyumba, na mimi sijui kitu chochote kuhusu mambo ya nyumba. Yaani mpaka sasa sikukuficha kakaangu. Kwa hiyo mimi nilitoka zamani hivyo, mimi ni bwana nilivyotoka zamani nilikuwa nimekaa shamba, nimetoka nilikuja huko nilikuja kutafuta maisha yangu, ndio nilikuwa nafanya biashara. Ndio tumepanga hapa. Kwa hiyo mimi nikasina mtu wa kumuuliza wala nini, nikaona mazingira ni magumu kabisa. Nikasijaelewa kabisa mazingira. Kila zidi ndio siku ninavyozidi kukaa yeye ndiye ananigia moyo, ananiambia kakangu wewe tulia, mazingira yatakuwa fresh. Na nikiangalia pale mazingira yetu sisi, nikiangalia ndugu, nikiangalia hamna hata ndugu yote kusema mimi ndugu yote anakuja bwana bwana hivi hivi, hakuna. Yaani akija pale ndugu bwana bwana shika shati hilo, shika suruali hiyo, shika viatu hivyo. Shika 2000 hiyo, sio shika 5000 hiyo. Nikiangalia mazingira hamna kusema bwana utanisaidia bwana, tuweze tu kuna biashara ukafanya, kuna kazi tu ukafanye. Ikabidi kafika siku mimi nikasema ngoja nianze kumwimbia kwa sababu nilitoka na dawa kule Dodoma za kisukari zikazimeniishia. Nikasema mimi nilikuwa na kliniki yangu hapo Muhimbili, ikabidi niende hadi kule Muhimbili. Nilipofika Muhimbili kule nikawaelezea bwana mimi niko pamoja 2 3 niko nahudumiwa hapa kama mfungwa natumia msamaha nini. Akaniambia sasa umemaliza, wakaona ubaki pale kwa wanijua washanizoea. Akamwambia umemaliza juto msamaha. Nikamwambia eh. Sasa hapa bwana kutokana na ulikuwa unahudumiwa kipindi kile kama mfungwa, sasa hivi wewe ni raia, unataka uhudumiwe kama raia. Hapa cha kusaidia sisi kukutana na dokta ni bure, lakini akikuandikia dawa itabidi uzinunue. Ndio siku ya kwanza nilipoenda kwenda namba masuala haya.
Ikabidi nikamwambia sasa mimi hapa ndo nimerudi, sina kazi, sina biashara, sina kibarua. Familia yangu imesambaratika, kuna baba, kuna mama. Yaani watoto niliowaacha wadogo wadogo wale ndo wao sasa hivi ndo wamenibeba mimi, nimekuja pale nimekaa kwao. Yaani sina chochote, yani cha kutegemea pale niseme niingie kwenye chumba changu au nini. Yaani sema tena hata nikilala sebuleni sawa, nikilala chumbani na wajomba sawa. Imradi kuche. Ndo mazingira yangu noi, tangu nije ni mazingira naoishi, lakini hizo kuzi dawa mimi nitakuwa uwezo sina. Nafanyaje? Akamwambia ndo hivyo sasa. Pale pale kuna msamaria mmoja akatokea, alikuwa mazungumzo wakati tunapoongea naye yule jamaa nini pale, akawa anasikia. Ikabidi akaniita pembeni, kuniita pembeni akanielezea, nikamuelezea, baada ya kumuelezea akaniambia pole sana. Kwa hiyo leo dawa hajakunywa, nikamwambia leo dawa mimi haja naye mwenyewe ni mgonjwa vile vile wa sukari. Akamwambia unatumia dawa gani? Nikamwelezea dawa natumia, kama nitakusaidia za mwezi. Ninachoomba yani wote wa jamii yote ni ndugu waliokuwa magereza, hata kama kafungwa kifungo cha maisha, hata kama kahukumiwa kifungo cha kunyongwa, asimkatie tamaa ndugu yake. Yaani mwaka wote, siku yoyote, muda wote, yani atakatokea maajabu yoyote, anaweza kukutana na ndugu yake. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa sielewi kama mwaka wa 2020 upo. Kwa nini nilikuwa sijajua kama mwaka 2010 upo. Maana mimi nafungwa naenda kule gerezani, naangalia namba yangu naambiwa 2020, mpaka mtu ananiambia huo mwaka upo. Na mimi nikaanza, kweli 2020 mwaka 2010 kweli itakuwepo. Lakini kumbe unachoomba wewe ni uzima, unamuomba Mwenyezi Mungu sana. Kama wewe ni Mkristo unaenda kanisani, kama wewe ni Muislamu unaenda msikitini, unamuomba Mungu sana, kweli Mungu anakusaidia. Yaani kila siku unavyoondoka na wewe miaka yako inazidi kupungua. Kila siku unavyoondoka miaka yako inazidi kupungua. Unakuja kutamaki umebakisha miaka miwili mitatu. Naitwa Juto Ramadhani na huu ndio ushuhuda wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.